Wenzetu wafanyabiashara watakuja kuleta bei na watapandisha bei kweli kweli, lakini hali tulionao ni mbaya sana, kwa sababu kata zingine katika maeneo yetu ya wilaya yetu ya Kishapu hawajavuna na walijidanganya wakalima sana mahindi. Tumesisitizwa hapa tusirudie mtindo wa kulima lima sana mahindi. Mahindi tunaweza tukalima, lakini kipaumbele chetu iwe ni mtama, na ndio maana tumesisitiza na tukaweka na sheria ile ndogo kwamba tuwe tunalima kila kaya sio chini ya ekari 2 za mtama. Ukishakuwa umelima mtama kwanza, basi mahindi unaweza ukafikiria, lakini tuanze na mtama, ndio zao linalostahimili ukame. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa wenzetu hao wameshaanza kuja kwenye magulio, wanakuja kutafuta mtama, watapandisha bei, watafanya nini, lakini tuvumilieni kuliko kuuza mtama baadaye tutakuja kulia na tutasaga meno, kwa sababu chakula hakipo. Hata ile mikoa jirani ya kwetu hali ni mbaya. Hapa Maswa ni pakame sana, Shinyanga vijijini pakame sana, hapa maeneo ya karibu Igunga mpakani huku ni pakame, na wilaya zile na kata zile zingine ndani ya wilaya yetu hazijapata mavuno ya kutosha. Kwa hiyo watu wa Idukilo tumekuja kuwaambieni, tunzeni chakula mlichokipata, lakini tuendeleeni na utamaduni huu wa kulima mtama. Mazao haya mengine yafuatie, lakini tuna mazao haya ya mikunde tuyalimeni pia. Tunalima choroko, si ndio?
Ndio.
Lakini tunalima na dengu, sawa?
Ndio.
Haya tuyalimeni kwa sababu haya ndio yatakuwa yanasapoti nafaka hizi. Tukibaki kulima tu mahindi tutahangaika sana namna ya kupata mboga. Kwa hiyo tujitahidi sana katika swala la kilimo. Sisi ni walima, ni wakulima. Tole balemi tohoise. Hapo jene.
Bangana.
Tole balemi tole bafugai. Todizoe ole kubo tamaduni wise tendele agino ubulimi. Na hasa to ilime ng'ombe. Ng'ombe isambo tomane bosiga.
Bakale.
Ng'ombe ya nshishi bosiga. Todime lagi hena ho. Abasune na hakana msitiza kuno ngwabeje sana nale nagitana kwa nani yange ndo kwa Butondo.
Obeja.
Kale waka Jose.
Kaleho.
Jose. No nene mna kana.
Kaleho.
Sawa sawa. Basi mwaweje sana.